Bro, wachana bibi yangu.
Ngoja.
Wachana bibi yangu bro.
Bro.
Wachana bibi yangu.
Bibi yako aje? Bibi yako aje? Bibi yako aje bro?
Wachana bibi yangu.
Ah, bibi yako aje?
Wewe mwache wewe kichwa kubwa.
Bibi yako aje? Si bibi mimi nauliza.
Utoke.
Hapa mimi nauliza.
Sasa bibi yangu wewe.
Unazalisha wewe.
Bibi yako aje?
Unamtusi nani?
Ah, swali mimi nauliza bro.
Unamtusi nani? Unamtusi nani? Huyu ni
Wewe.
Naweza nificha. Mimi aliniambia ukweli, amepata kambaba mahali na analalisha. Bro, hata kama ni wewe, wewe utafanyaje? Sawa? Mbaba amelalisha. Mimi akaniambia huyo mbaba ako naye lakini amelali.
Kwanza unakumbuka nikikwambia huyu mbaba hata akwange good in bed.
Alafu
Hakuna kitu ananifanyia, tunamkula tu cause hata ana nguvu za
Alafu mi ningefanya
Ilikuwa deal yenyu.
kiume. Sasa Eugene nimeolewa na hii deal yote tumepiga na wewe.
He?
Eh? Ate?
Unakaa chini unakubali. Hata wewe acha kujifanya
Eh bro.
Ona.
Bro.
unashtuka sana. Unastahili upatane na wasichana wengine
Yaani pesa yangu ndio
Ah, ngoja,
pesa yako ama pesa yangu
ni pesa ndio
ngoja kwanza nikuambie,
wewe?
imekulisha bro.
si utulie bro.
Ebu.
Hebu tulia kwanza.
Pesa yako ama pesa yangu?
Watajua
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are here na for those who are following, muliona Mike alisema anataka kuona huyu mwenye ni kama husband wa Ashley. So he's here, but before you continue, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share. So niaje bro?
Ah, fiti sana.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Eh. Yeah, kwa hao watu wote wenye wako hapa. Oh. Sasa wewe usikate. Yeah, unaitwa nani?
Naitwa Brayo.
Unaitwa Brian.
Yeah.
Ah, kwa hao wenye wako hapa hivi, kuna mtu yeyote mwenye unajua?
Najua huyo.
Unajua kwa nini nani kwako?
Mm. Huyu ni mtu wangu babe.
Ni mtu wako?
Mm.
Yes.
ati babe.
Kwani kuna shida?
Eh.
Huyu ndo ule mwanaume ambaye ulikuwa unataka kumuona.
Eh?
Mwenye ambaye amekuwa akikugongea.
Umefikiwa my friend.
Bro, wewe ndio umekuwa okay. Hebu rudia.
Nini hujaelewa? Kugongewa. Huyu ndo mwanaume ambaye amekuwa akikugongea vizuri wenye uwezi ukagonga. Mwanaume ambaye una nguvu za kiume.
Guy, kwa nini?
Saizi ndio pia wewe unajua na nguvu za kiume, kula pesa zako ulikuwa unajua ako nayo.
Okay, bro, achana na hiyo story.
Sema venye unaitibu.
Bro, unajua mbona uko hapa?
Sijajua mbona niko hapa cause babe aliniambia leo tulikuwa tunaenda mahali, so akaniita, si unajua nikarespond mimi nikakuja.
Mm. Mhm. Oh, ulidhani mnaenda mahali.
Eh.
Ah.
Huyu bro, hebu ngoja, watu unamshikaje?
Hapa niuliza kuna shida.
Ah.
Ah, hebu.
Oh God. Don't do this.
Hata una aibu unamshika mbele yangu.
Wapi hata una adabu pia wewe unaenda kwenda kumtetea huko na
Sasa
Hauna adabu bro, unamshika mbele yangu.
niacha hapa.
bro, acha nikuulize, kuna mimi sijajua kama kuna issue bro.
Hebu bro.
Sijajua kama kuna issue ama kumekuwa na issue fulani.
Au eh?
Kumekuwa na issue sababu mimi niliambiwa babe, ama kuna shida uniambie.
Hakuna shida baby.
Unahitaji
Bro, cheki. Mimi sijajua kama kuna issue hapa.
wewe unijui.
Sijajua kama kuna issue hapa.
Haunijui bro.
Sijajua kama kuna issue hapa bro.
Haunijui.
Ah, cheki. Mimi sijajua kama kuna issue, unaona?
This is so bad.
Kona bahati.
Unaona?
Niachilie.
Sijajua kama kuna issue hapa.
Hebu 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 tulia.
Beba mkanjo.
Hebu tulia.
Babe, kwani kuna hebu niambie kuna nini hapa inaendelea?
Hebu
Wewe.
Hapana.
guy, hebu bro acha.
Kula pesa hapa alafu unaanza kuniambia
Eh?
Saizi ndo unajua hata
ujinga hapa.
Hebu niambie
Au ni akina
amekula pesa wakati
kuna hapa.
nani?
ulikuwa unaenda kulisha watu
Mimi sijajua kama kuna issue hapa.
Hebu wacha.
wengine, si ulikuwa unaenda kulisha familia ingine. You deserve this and even much more.
Hebu tulia. Hebu tulia.
Oh.
Ah,
No wonder upo umekaa ngamia na uko si karibu na mimi.
tutulie.
Unanivunja meno na huwezi nioa.
Hebu kidogo tu.
Ah ah, we
Nakumbuka kuna siku daktari aliniambia ya kwamba
Amekuvunja meno, hizo pesa umekula zinatosha meno.
Eh.
kuna kitu daktari aliniambia.
Mm.
Sasa ndio nakuja kujua ni ukweli.
We.
bro.
Bro, wacha sasa, hebu kila mtu arelax eh.
Oh God.
Eh, Mike, naomba ukuje chini, sawa sawa?
Ah.
Yeah, ulisema unaitwa Brayo.
Ah.
Naomba tu tulie.
Nimetulia bro.
I'm sorry babe, I'm so sorry that
Na ni
Babe,
nimekuleta kwa hii drama yote.
mbona kuniambia kuna issue hapa hivi? Ah, mbona hukuniambia?
Nijua ningekwambia baby ungekam. Ungekuja.
no.
Relax, okay?
Hebu Brayo.
And I'm so sorry.
Okay, niambie bro, niambie.
Brayo, ulikuwa unajua Ashley ameolewa?
Babe.
Hmm?
Tena ulikuwa umeolewa?
Sasa unajifanya.
Sababu hapana.
Na uongee, wacha kujifanya wewe ni bubu.
Ah, hebu
Bro, acha nikuambie, mimi nimekuwa nikistay naye.
mm. Mm.
Umesikia?
Mm.
Though alikuwa si uliniambia ulipata job?
Mm.
Sasa hii job alikuwa amepata, alikuwa anakuja mara moja kwa mwezi.
Mm. Mm.
Azinio ni off amepata.
Amevaa. Mhm.
Unaona?
Mm.
So all along mimi nilikuwa nimestay peke yangu.
Mhm.
Hapo mahali nilikuwa nimestay, Ashley alikuwa anakuja mara moja kwa mwezi.
Oh God.
Kwa mwezi.
So mimi sijajua ama babe kama umeoleka mbona hujaniambia anything?
Ni nini sasa unajifanya hujui?
Si ati najifanya, ni sawa, si ndio? Babe, wewe mwenyewe si uliniambia
Kumaanisha tu msichana tu mrembo hivi
Ngoja,
wewe mwenyewe
umekubali kuolewa na wanaume 20 kama malaya.
So bro, Ashley.
Hakuna mtu si malaya, kila mtu ni malaya in their own way.
Okay.
Wewe umeamua tu kwenda kukiuza kila mahali, bora kuna pesa tu ujali.
Ukiona unauza yangu, uza yako tufanane wewe mwanangu.
Yangu siwezi, I can't stoop so
Ebu acha wewe.
ona.
low to your level.
Unajua hapa tena mtafanya vita itokee na mimi sitaki. Sawa sawa. Bro, hizi vitu zote zenye zimehappen. Lakini Ashley ulikuwa umesema Brayo anajua umeolewa.
Brayo anajua, Brayo acha kujifanyia sasa yuji nimeolewa na hii deal yote tumepiga na wewe.
He?
Eh? Ate?
Unakaa chini unakubali, hata wewe acha kujifanya
Eh, bro.
Ona.
Bro.
unashtuka sana. Unastahili upatane na wasichana wengine pesa yako ama
Yaani pesa yangu ndio ni
Ngoja,
pesa yangu
pesa ndio
ngoja kwanza nikwambie,
wewe.
imekulisha bro.
si utulie bro.
Ebu.
Hebu tulia kwanza.
Pesa yako ama pesa yangu. Put your words straight.
Watajua mimi ni nani. Wewe ngoja.
Na ngoja nini?
Tulia kwanza.
Hii pesa
Pesa yenye nimetafuta ndio unaita pesa yako.
Tulia.
Ebu, aha, sawa bro, ulikuwa unasema aje?
Angalia hii.
Okay, mimi nilikuwa nasema hivi. Mi beba alikuja akaniambia amepata job. Sawa. Sasa kuniambia amepata job, mimi singekataa aende job. Umesikia? Alikuwa ananiambia yako na off mara ngapi kwa mwezi?
Mara moja.
One.
Mara moja. Na alikuwa anakaa, sawa? Mimi sasa sijui job alipata kama pengine ni ya sababu alikuwa ananiambia ni kwa boma. Si mimi nikakubali bro, ama utafanyaje? Si mimi nikakubali.
Kona uliona sharp girl.
Ni kweli mimi nikakubali ameenda job.
Uliona sharp
Lakini sisi ni marafiki babe, hakuna kitu unaweza kataa. We are friends. Hakuna kitu unaweza kataa. You are my
your
With who?
friend.
Friends na nani?
friends ama your husband and
Oh, so
He's my husband and the same time he's my close
wife.
Ana
friend.
And who is he?
uliniambiaje?
No, if he's your husband, who ni nani kwako?
mimi ni nani? Mimi ni nani kwako?
Ai.
Mimi ni nani kwako?
hey.
Tulieni.
Si kutulia, mimi nani kwako?
Bro, unajua kwanza mimi sikujui. Si usikie, usikie kwanza.
Hizi zenye umevaa kwa shingo ni zangu.
Mimi sikujui, umesikia?
Wewe hata pia una adabu. Mimi nakuletea nguo na cha mwanamke anachukua anaenda kuvisha mwanaume wake, si ndio?
Daktari alisema umenirogea, kumbe
Okay.
Najaribu kukutry kukutengeneza, wewe unaenda kupelekea mwingine
ulinirogea. Ulinirogea vile daktari alisema, ndio kwa maana vitu zangu unapelekea mtu
Babe, unafaa
atengeneze mtu wake.
mwingine.
Hata una adabu anko.
unanisupport.
Sikia.
Unajua kwa nini?
Unaona adabu?
Unaona?
Adabu ndio hauna. Mimi nakununulia nguo alafu unaacha dem tu hivi anakuja anaenda kung'arisha mtu wake.
Huyu nani huyu?
By the way, Jay, from top to unaona hivi ni mtu amevaa saizi. All these are things. Nilikwambia I used to wewe tuliani vitu pia saizi.
Wewe bro, vitu zangu toke nazo. Vitu toke nazo hapa.
Wacha kwanza nisikie venye.
Bwana nakwambia usinipange.
Nakuuliza vitu zako.
Ngoja, si utulie. Wacha kwanza ongee. Umesikia?
Umeniumiza. What the fuck is happening here?
Tulia, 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 tulia.
Umizwe.
Ebu, ebu,
Nonsense.
Tuliana huko
Tulia.
ebu tulia.
pia wewe.
Tulia.
Naomba. Ebu bro.
Saizi ndo unajifanya venye uko na
Bro.
Hebu wewe ngoja.
nguvu. Babe ni nani? Go and baby her there. I'm not even your babe.
Ebu tulia.
Look at this one.
Oh shit,
Hii inafaa ni malatu wapi na
Tulia.
umeniumiza mguu.
Ebu tulia.
Tulia. Sasa unaona vitu tunaleta
Bro.
hata
wewe.
Wewe pia nyamaza.
inafaa ivunjike.
Hapana, unaona vitu tunaleta.
Hata inafaa ivunjike.
Ebu kuna kitu.
Vitu zangu natoka nazo saa hii.
Sasa unaona vitu tunaleta hapa.
Wewe kutoa uchi walai. Mbele yangu nakutoa uchi saa hii.
Ninasemaje, Jay? Do you remember me telling you I used to import clothes? Nikizitumanisha, nikitumanisha nguo, nikitumanisha simu. Mpaka hii motherfucker ikiniambia ina simu, unakumbuka? Apparently nikiangalia hivi saa hii, uniga amevaa vitu zenye nilikuwa natumanishia huyu. So mimi nina we niliko, so mimi nikitumanisha vitu najaribu kumodel my husband, so called husband.
Nachukua. Kaa mbaya mbaya. Bro, saa hii.
Kumbe her wife, the wife, his wife pia anaenda kutengeneza mwanaume wake. Look how good he's looking.
Daktari alisema nimekorogewa, sasa nakuja kujua ni ukweli.
So this should be na utakorogewa na bado
Bro, nikuulize.
Ebu
Hapa Kanairo karada.
We bebe yako akikuletea nguo, sikia, amekuletea hiyo unaona hiyo mwezi mmoja anakujaga.
Ebu songa hapa hivi.
alikuwa kikama anarudi na vitu ziko deadly deadly.
Ni sawa? Unaona hiyo mwezi mmoja amekuwa akikuja. Mimi yeye huleta vitu sikatai.
Vitu deadly deadly moto moto, si
Sawa. Sasa
Sasa vitu za
ndio?
nikuulize, kama mtu amekwambia amekubaia amekuletea utakata kuvaa?
wanaume ndio nakubembele.
Huwezi kataa bro, huwezi kataa.
Na si ndio hivyo, si mimi nilikuwa
Ndio hiyo najaribu
Haya sawa.
nachukua.
kukwambia whatever you are putting on right
Babe, nikuulize.
Bro, babe,
now, these are what I used to.
Na hiyo si shida yangu kwa mimi sikuwa najua.
Kuna makosa?
mimi vitu zangu unanipea bro.
Si shida yangu bro, mimi
Kwani babe kwani?
Hebu naomba.
nilikuwa najua.
Maringi sasa manguo
Nakupatia
Babe,
unanipatia.
vitu.
sorry
Nilikuwa nakupatia vitu, wewe unakuja
Unanipea.
tunakula.
kupatia hapa hivi demu yako anaenda kung'arisha mwanaume wake, si ndio?
Babe, daktari alisema nimekorogea na nimekuja kujua ni ukweli.
Usinibeb wewe. Usinibeb.
Nimekuja kujua ni ukweli.
Usinibeb.
Bro unanipea.
So bro, ebu bro, Brayo. Brayo sasa nikuulize.
Niulize bro.
Okay, vitu zote hizi nguo venye nani amesema Celestine, eh?
Kuanzia kiatu.
Okay.
Pia wewe saizi ndo unajua kiatu ni yako, hata una adabu.
Ni sawa.
Babe, nimekuambia
Hey.
Nimekwambia usiniite babe.
wewe ulikuwa unanikorogea ndio uninyang'anye kila kitu.
Ui, hapa
Kwanza
Ni sawa.
Kanairo karada.
nataka unipatie title yangu.
Mi nilikuwa tu najaribu kukua just a girl who is responsible for her life na nikaona mtu mwenye amelalia masikio.
Kwa hivyo mimi nilikuwa mjinga.
Wewe ulikuwa scapegoat.
So sahi ngoja. Ebu
Mimi sita kudanganya, Brayo, acha kudanganya. Tulipiga hii deal mimi na wewe. Tukaongea.
Lakini babe,
Ni wangapi? Ni wangapi? Nilifanya deal na nani?
wewe hebu acha.
Nilifanya deal na nani? Bro, hebu nipatie dakika moja tu.
Wewe pia
Hapa kumeharibika.
Hebu acha.
Nipe dakika moja bro.
unajua, acha kujifanya venye uko na kifua saibu.
Nipe dakika moja.
Wakati ulikuwa na time ya kufanya hizi vitu zote Mike, ilikuwa before mimi nikuje nianze kuku harass, nataka vitu zangu.
Ndio nimekuambia tulienda, relax, tulia, relax.
Saizi ndo nataka vitu zangu, nakumbuka nataka nguo. Hizo nguo sizitaki. We na usinigonge gonge
Tulia.
Hebu naomba utulie.
hivyo. Hebu tulia na huko.
Mike. Mike, unajua kitu yenye iko hapa ni moja tu. Si unaona? Na unajua na unajua kitu yenye imetuleta hapa.
Na usonge huko nipatie space ya kupumua.
I think you know what.
Najua.
Yes.
Wacheni niwaambie.
Yes.
Sasa hebu tusonge hapa nyuma please.
Title deed ndio imetuleta hapa. Leo ndo unataka kukumbuka huyu nilikuwa nakuletea manguo.
Nataka title deed.
Okay, kitu yenye bro.
Nataka title.
Hebu ngoja kwanza.
Bro, kuna kitu yenye iko hapa.
Mi nikiita my man hapa, nilikuwa namuita tukuje tujadiliane hii mambo ya title deed, sawa? Juu daktari aliniambia
Hii story ya nguo
Na si
anakuja.
imetokea.
ungemwambia pia nguo
Tulia.
Ah, story ya nguo imetokea.
ache kuvaa nguo zenye nanunua. Angalia huyu msichana.
Celestine, tulia.
Mi kwanza acheni niwaambie before nitoke hapa, I think I'm going to a police station right now. Cause nimekuja hapa kwa usalama, but this man is hurting me.
Enda police station report mahali unataka.
Sasa nasikia masikio yangu ni uchungu, mguu pia nasikia ni uchungu. Sasa hizi nguo ni mambo ya dunia jamani, mwacheni tu nguo.
Okay, bro. Ngoja, ngoja please Mike na Celestine.
Mwacheni nguo.
Naomba tu tutulie kidogo. Brayo.
Niambie.
Ni mnacheza na mimi.
Umeniambia, umesema hakuna chenye unajua chenye ilikuwa inaendelea kati ya huyu na yule.
Wewe. Nilikuwa nangoja nikuje nikileta nguo ndio hizi zinavaliwa na mwanaume mwingine.
Celestine, naomba tutulie.
Sa bro, story ya nguo inaingilia wapi hapa? Wewe umeletewa nguo na mtu wako, si ndio? Si mara moja, si mara mbili. Sawa? Yeye uleta na mimi uchapaluku. Sasa shida iko wapi? Hebu nize shida.
Kwani shida na
Huyu mtu amekwambia akomboka ako kazi. Umesikia? Mimi ameniletea. Nitakataa.
Sasa bro, wewe pia ni mjingo, je, bibi yako anafanya kazi gani?
Sasa we nikuulize.
Tunashinda unagongewa bibi kila siku alafu na kumbe manguo.
Na akikuja mtu amekuja mara moja kwa mwezi na amekwambia anafanya kazi ya boma. Mimi nitoke na nikuulize madamu, si kwa ubaya.
amekuja na do by the way. Si amekuja na do?
Mimi nitoke niende kwa hiyo boma mali anafanya confirm kama anafanya kazi.
Na haya
Kwa hivyo pesa
Ah, naweza toka niende kwa hiyo boma.
hapana.
bro, kwa hivyo pesa yangu ndio ilikuwa inakulisha wewe pia.
Mimi sijui bro,
Afadhali for the first time umeacknowledge
Hapana Brayo, hebu ngoja Brayo, angalia hapa.
kama ilikuwa inanilisha.
Brayo, acha kujifanya huku anajua.
Na wewe uache mdomo, nitakupiga.
Babe, babe.
Sasa wewe unampiga kama nani?
Na babe nani?
Tulia basi,
Ah, unampiga kama
Tulia babe.
tusonge
nani pia
Mimi
hapa nyuma.
wewe?
saizi hizi nikakubeba
Eh?
Tusonga.
Ndio mimi nakuuliza unampiga kama nani?
unanipiga. You're being violent. I cannot babe you right now.
Hebu tusonge songe nyuma.
I'm even afraid of you.
Tusonge nyuma.
Hata heri
Now
Babe, acha nikwambie babe, ulikuwa unajua vizuri mimi nilipatanga kambaba kakona do na nikakushow.
ukufe tu ni.
Nikakushow ucheze chini.
Ah.
Sa sikia bro.
hii kitu bro, unajua kitu yenye kuna kitu yenye nataka uconfirm
Babe, babe, acha kujifanya.
Si utulie basi, wewe tulia, niaje?
tu.
Natulia na usai
Uconfirm.
Alinirogea ndio akule mali yetu.
unaniachia peke yangu.
Ah, si wewe utulie. Ni nini pia unataka kuchoma sasa? Ah.
Hebu sawa. Bro, unajua Ashley alisema unajua kila kitu yenye inaendelea.
Anajua.
Okay, wacha nikushow bro. Mimi sikatai mimi nikomboka lakini
Na useme ukweli.
We shut that beat.
Sawa, tulia Mike.
si usikie, mimi sikatai mimi nikomboka lakini job yangu iko chini kiasi, sawa? Ndio sababu pia aliamua kwenda mboka nje. Ni sawa? Alafu mimi akaniambia, unajua hakuna kitu anaweza nificha.
Sisi ni marafiki sana, ndio maana tukapendana.
Umesikia? Hakuna kitu anaweza nificha. Mimi aliniambia ukweli, amepata kambaba mahali na analalisha. Bro, hata kama ni wewe, wewe utafanyaje? Sawa? Mbaba amelalisha. Mimi akaniambia huyo mbaba ako naye lakini amelali.
Kwanza unakumbuka nikikwambia huyu mbaba hata akwange good in bed.
Alafu
Hakuna kitu ananifanyia, tunamkula tu cause hata hana nguvu za
alafu mi ningefanya
Ilikuwa
kiume.
si ati ni deal bro.
deal yenu, mmepangana na bibi yako mnikule, si ndio?
Amekuja ameniambia.
Walipata msefala amelalisha na wanataka we na wewe tuli, hata usijaribu nakwambia sahi.
Babes, relax na wewe.
We.
Bro.
We.
Hapa sasa hebu tulia.
Ha.
So bro.
Na we mbona kwanza unakubalia na kupiga? Kwani huwezi mpiga ni fala tu.
Wewe bro, kitu ya kwanza tafadhali.
Ona, mimi sitaki chaos.
Na oi bro, tafadhali nisiongee ukiongea.
Sawa, sitaki maneno. Sitaki tu maneno.
Hebu tulia.
Nisiongee ukiongea.
Brayo.
Itakuwa mbaya. Kitu ya kwanza kile ilituleta hapa.
Sasa gani?
Tunataka title. Leta title.
Oh, sawa. Ni sawa.
Title deed gani?
Mike tulia. Brayo.
Hey. Na bado haujaona wonders wewe. Wanawake watakuzungusha hii Nairobi, utajua ni Nairobi.
Sawa, Celestine. Celestine naomba Brayo.
Wacha nikwambie before I forget, kama ni kupenda penda mtu mmoja, kwa sababu wakati mwingine ukipenda watu wengi ndo uwezi ukabalance.
Utaikorogea mwingine tena. Mtu anakuwa wako wa mwisho.
So maana mi nakuosha, nilikuja nikapata unachiti mwanamke wako. Nini unadhani nini ingekufanyikia?
Ni sawa, Ashley.
Karma.
Ashley. Wacha niulize Brayo. Brayo.
Wacha naye.
Brayo, kuna title deed yenye mko nayo.
Babe.
Gani?
Boy.
Gani?
Title deed yenye tuko nayo ni yetu. Gani tena ingine?
Iko wapi title deed ya shamba?
Yenye mkononi gani?
Iko wapi?
Wacha tueleze. Naomba tu msi chat.
Hii nini?
Wewe pia saizi unataka title deed, ukimpatia si ulikuwa umempatia ikuwe yake.
Hii nini?
Si ulimpika kwa yake?
Bro, nikuulize. Title deed imekuja. Sawa? Imekuja na jina ya mtu wako, ni mtu wako mko naye kwa nyumba. Sawa? Imekuja na jina ya mtu mwingine tofauti na mtu wako, si ni ya mtu wako? Huyu mtu wangu aliniambia kuna shamba mahali. Umesikia? Akaniambia
Uongeze do babe.
si ndio? Uliniambiaje? Uliniambia vizuri.
Aliniambia poa, akaniambia hadi price ya shamba. Akaniambia shamba yenye iko ni do fulani na yeye mwenyewe anataka pesa fulani. Ako less. Si ni mtu wako mnakaa naye kwa nyumba. Mimi nikatoa do nikampatia. Akakuja na title deed imeandikwa jina yake. Si ni ukweli hiyo title deed ni yetu? Alafu
Mbona wanataka title deed?
Oi bro, kitu ya kwanza nikuulize.
Alafu we mbona unaitaka wewe?
Ngoja tu kwanza nikuulize.
Hii mimi swali nauliza, hii title deed inakuhusu na nini?
Si ngoje kwanza
Hata actually si anataka.
Sawa. Hapana, inakuhusu na nini wewe?
nikuulize bro. Bro,
You know,
Hebu tulia.
utanijibu ama
Mimi
excuse me.
tutabishana?
nakujibu, mimi nakujua, mimi sikujui bro.
Ulikuwa
Wewe kwanza
Mimi
unanibuyia ya
tulia.
sikujui.
nini?
Sawa, Brayo.
Ulikuwa unanibuyia ya nini?
Nani, Jay, I would like to talk to Brian because actually I've been away naona kona sense. Jota mi saizi Mike akuja hivi na title deed.
Umeanza kumpenda?
Amekuja hivi na title deed imeandikwa jina yangu. I am just a girl, nitafurahi. He's just a boy. Alipata msupake amemwambia kuna mzee mali amelali.
Sharp girl, eh?
Wewe pia usiende kwake basi.
Hapo kidogo kwanza na clap ya udem. Huyu atakuwa lesson kwa wengine, lakini again coming to it, two boys anauliza title deed ni ya nani?
Okay.
Actually I'm the one that has been funding your lifestyle and that title deed is mine and I think it's time nichukue properties zangu zote.
Sasa nikuulize, unasema umekuwa ukifund lifestyle yangu, sawa?
Nyinyi wote venye mko hapa.
Umekuwa ukitufund.
Yeah.
Hiyo miaka yote ulikuwa wapi ndio saizi utokee ulikuwa unatufund?
I was out.
Okay.
Excuse, I was out.
Naomba kuna ni kama hajajua aswa ni nini. Kwa hiyo bro, so kitu yenye iko hapa ni before huyu aanze kuwa fund.
Okay.
Awa.
Point of correction man. Anatufund aje? Okay, ulitumia lugha ingine si kutufund.
Eh, bibi yangu ndio inawalisha punda milia hii.
Oh, ni sawa basi. Sawa basi, acha nitulie. Saa hii unamuita bibi na ulisema mtaki.
Huyu kwanza anaitaita nani bibi huyu?
Ako confused.
Ni sawa.
Unataka ule ama juu mwana saizi amekuja na mtu wake na unasikia kwanza ako na sifa teletele kukushinda ndio saizi umeanza wewe mimi si dem, mimi si bibi yako.
Wewe ulikuwa hautairogea mwingine tena nakuambia, hutairogea mwingine. Hii ndio meroga ya mwisho.
At this point, at this point, at this point, I wish my mom was here kuona tu venye
Hii ndio meroga ya mwisho.
Ungenipea vizuri singeenda kwa mwanaume mwingine.
Kwa hivyo nilitoka kwangu ndio kaenda kwa huyu.
Guy, yani
Mimi aliniambia una game bro.
Sina game.
Si ndio?
at least kuna mtu pia mwingine atakuja.
Kwa hivyo nilikuwa kwa pesa yangu. Alikuwa kwa yangu.
Wewe, bro, Brayo tulia.
Mimi sasa nikuulize, mtu
Usitaki tena vita.
Eh, kitu nataka
wako akikwambia ameenda kwa 1 minute man, wewe utakataa? Alafu anatoa do.
Na kwanza hata wewe unakubaliaje tu demu yako kwa mtu tu anakulwa na anakuja pia unagonga?
Mimi sitaki mambo mingi.
kwa sababu nilioa
Ona
I wasn't
rafiki.
Wewe bro, mimi sitaki mambo mingi.
talking to you.
Kile imetuleta hapa ni title. Na juu ishafanyika hivyo. Sitaki hii mambo iende sana.
Jay.
Mtoe title mpeane mambo ishe.
title yenyu ama yetu?
Jay, huyu according we hebu nyamaza
Iko wapi title?
Yenyu ama yetu?
Mike. Nani Brian, according to venye Jay vitu zinaendelea hapa, it's like he doesn't have the full copy of the story. So sijui ka utamwambia ama should I do the honors of telling him ama will you do it for me?
No, acha niulize Brayo kwanza.
Niulize.
Brayo, kuna hiyo pesa yenye uliniambia, yenye umesema aje eti wewe uliambiwa upeane pesa kidogo, Ashley aongezee pesa, si ndio? Wewe uliwahi enda kuona hiyo shamba?
Mimi niliambiwa shamba iko Malaa.
Kumala.
Sawa? Mimi nimeambiwa shamba iko wapi? Iko Malaa. Nikaonyeshwa hadi picha ile design yenyewe mtu ameshika video, anakuonyesha hizo mabiko nini, picha, sawa? Si pia unaamua tu shamba iko Malaa.
Okay. Acha sasa wewe nyamazia hapo.
So in short hajaifika kwa hiyo shamba.
Ashley. Ashley.
Sina niamini.
Ashley.
Hai.
Ni ukweli.
Mbona nikatae kumwamini?
Eh.
Ni sawa Brayo. Ashley. Ni ukweli hiyo venye unasema eti kulikuwa na shamba mahali. Na ulikuwa umetafuta pesa yeye apeane ajazie. Ni ukweli ulijazia ama ulijaziwa ama ni title deed ulipewa?
Oh God.
Oh God nini?
Juu hata yeye ako hapa hivi asikie.
Onyo.
Na huwa na waste time yetu ana take too her time too much.
Ona ni do nilikupatia, hebu tuambie. Sababu ni do nilikujenga, si ulisema nikujenga do?
Wewe kwanza acha nikuulize, huyu alienda kupatiwa
Alafu
Sa lakini babe, mi nilichukua kama allowance.
pesa, wewe umempatia title deed.
Hata kama unipeangi pesa, wewe unataka ni depend baba peke yake.
kwa hivyo ngoja ni allowance ngoja.
Ai.
Ngoja tu hapo.
Youtube.
Nataka tu nijibu tu pole pole. Ni allowance ulikuwa unataka ama ulikuwa unataka pesa ya shamba?
Babe, mi nilikuwa nataka ni kuinvolve ndo nikikam na title deed usione ni kama uko nje.
Alafu baada ya kuchukua hiyo ulipeleka wapi?
Nilichukua kama tu allowance baby.
Hey!
Jibu swali.
Hey!
Unajua ngoja.
Kwani mtu ukipewa
Nairobi!
Nimekuuliza, sikia.
pesa kwani unataka ujue mahali ilienda kwa nini? And at the same point, kumbuka mimi ndo nalipa rent kwa nyumba yetu
Hapa sasa kinaumana tu.
Na
yenye unakaa. So, una expectaje ni balance
nikuulize.
Pesa zangu zilikuwa zinafanyia
vitu kama unipei pesa?
Ona, we nijibu swali.
sana. Nonsense.
Nimekuuliza swali rahisi.
Oh God.
Nilikupea hii do ukapeleka wapi?
Onyo.
Ulinipea pesa nikatumia, mbaba akanunua shamba, nikaleta title deed kwa nyumba.
Huyu msichana ako confused by the way.
Mbaba mgani?
At this point, Jay, udem ako confused.
Baba,
Okay, bro.
Nimekuwa confused na hizo pesa zenu.
Ngoja, niko na swali. Bado niko tu na swali.
Hebu sikiza.
Bado niko na swali. Umesema ati ulichukua do ukatumia. Wewe mwenyewe venye unataka kwako wewe mwenyewe, si ndio? Si ndio? Nijibu.
Si niko na familia, niko na mom, niko na
Familia nini? Mimi
So, ngoja.
niko na mahitaji pia. Kwani shida iko wapi?
Ngoja. Wewe ulichukua do ukatumia venye unataka, si ndio? Mimi mwenyewe nikahustle nikang'ang'ana nikakupea do, si ndio? Kitu ya pili, mbona uko niambia mbaba anakubaia shamba, hii do umefanya nayo kitu fulani?
Tu babe, sikuwa nataka uone kama mbaba is doing too much, baby.
Kumbe ni mkora tu.
Kwa hivyo do zangu ulitumia kwengine.
Kumaanisha hata wewe ulikuwa tu unafanya too much.
Hebu,
Si ndio?
Relax. Mimi nataka title. Mimi
Title gani wewe?
Bro, wacha nikuambie. Si do zangu zimetumika hapo?
Wapi?
Ngoja. Do zangu za shamba si zimetumika hapo? Title deed imekuja, ngoja, title imekuja na jina ya huyu. Sawa? Kwa hivyo wewe unataka shamba gani?
Check your uncle. The last time I checked to dem amekwambia hizo pesa alizitumia kaza allowance.
Na hii shamba wewe unaitaka kama
Hiyo shamba naitaka kaa yangu.
Yako aje na jina ni yake?
Oe, ngoja.
Jina si ni yake?
Wewe sikiza.
Cheki, hebu jibu huyu anauliza.
Shamba imebeba jina yako ama ya huyu?
Kuna hizi ni makesi najibu hapa ni makesi zako wewe.
Ngoja. Jina si ni yake. Shamba si ni yake. Wewe shamba si ni yetu, si nilitoa do. Huyu anataka, hawa wawili wanataka nini? Wewe niambie wawili wanataka nini? Sijasema, ngoja, sijasema wewe niambie hawa wawili ni nini wanataka.
Ashley.
Unataka title deed yao babe.
Yao.
Yetu.
Yao. Na iko na jina yako. Anipe do zangu.
Broke bitch. Broke bitch. Ah, broke bitch.
Si umesema ni yao?
Broke bitch. Ah.
Sikia.
Wewe.
Wewe. Na usiguze, usijaribu kuguza bi yangu.
Hebu. So bro, hapa issue ni moja tu.
Ndapita na wewe
Sawa sawa. Hiyo kama Tulia,
Jaribu uone. Akupiga kama mtoto wa class 2.
Celestine, tulia.
Mjinga sana.
Ah ah. Wacha. Celestine na Ashi. Hebu tutulie. Bro, kitu yenye imekuleta hapa ni hiyo title deed. Na Ashley alikuwa amesema anaweza ileta, lakini sasa juu Mike alikuwa anataka kukuona, ashakuona. Ashley.
Alikuwa anataka kuona competition venye inakaa.
Hebu tulia Ashley.
Na msichana ako na mdomo.
Si utulie pia wewe.
Ashley.
Wache point bibi yangu.
Unataka kudu?
Kwani wewe, hiyo ni hapa nini?
Sasa kama yeye ni one minute man anadu nini? Wacha nimuulize babe.
Hebu.
Yeye ni one minute man, ni nini anafanyaga kwako?
Wale watu wawili wenye tulizaa na yeye ni wewe ndio
Ah, ni nini anafanyaga kwako? Watoto wawili unajuaje kama ni wako?
Ngoja nikwambie.
Hebu muulize yeye alifuata nini?
Unaona huyu mwanamke? Hadi wewe unajua umezaa nje.
Hebu.
Mimi.
Wewe unajuaje ni wako kama unagongea?
Umezaa nje, huyo mwanaume azizalisha.
Let me tell you.
Acheni niwaambie, actually you need to know this. Unachekili mimba nilitoa ilikuwa yake. Uwezi ukazalisha ngo.
Baada ya time yote ndio anaamua kuniambia.
Utakalia damu. Mbwa.
Na bro,
Na msichana anasema nimezaa nje.
Bro, wachana bibi yangu.
Ngoja.
Wachana bibi yangu.
Bro, Bibi yako aje?
Wachana bibi yangu.
Bibi yako aje? Bibi yako aje bro? Ah, bibi yako aje?
Wewe mwache wewe kichwa kubwa.
Si bibi mimi nauliza. Hapa mimi nauliza.
Wewe.
Bibi yako aje?
Unamtusi
Ah, swali mimi nauliza. Bro.
Nani?
Wewe.
Mimi nauliza bibi yako aje?
Hebu wewe wacha.
Ah, bro, si tulia, tulia. Tulia.
Hebu muondoke.
Tulia tuongee basi, tulia.
Hebu muondoke wewe.
Ah, sawa, tulia tuongee.
Sawa.
Tulia tuongee, tulia tuongee bro.
Mike tulia.
Huyu nani anakosea heshima huyu bro?
Tulia tuongee. Tulia tuongee.
I wish ungekuwa na hizi nguvu kitambo.
Mali nitakupata nitakuua. Mali nitakupata nitakuua.
Hebu wewe Ashi, Ashley.
Eh. Eh.
Unaniambia sina mdomo, kwani unatumia nini?
Sikuja uongelele hapa. Sikuja uongelele hapa.
Ona, wewe enda huko. Enda huko.
Uko na bahati,
Unataka
Wewe enda huko.
uko na bahati.
Wewe unataka kunifanyia.
Ama pia wewe ni kugonga venye nagongaga huyu sababu huyu ni one minute man.
Eh, kumaanisha unapiganga wanawake.
Anataka kugongwa huyu juu hajazaa huyu mwanaume wake.
Tulia.
Wewe bro, chukua mtu wako mkaa naye huko.
Brayo tulia.
Ama pia huyu nipe pia nimgonge basi.
Eh, unataka kugongewa tena? Tunaweza kufa.
Yaani sana niongelesha shit man.
Sisi bebe, sisi si wachoyo sana. You need some. Come get it, baby.
Mike.
Wacha nitulie.
Mike tulia.
Nimetulia.
Eh, naomba tumalize hii maneno.
Mbona venye amenyamaza juu anataka.
Sutulie.
Nimetulia.
Na sutulie.
Nimenyamaza.
Malaya hapa pia yeye ni malaya.
Brayo.
Acha nikwambie.
Hebu.
Mimi ni malaya mwenye ako na pesa.
Sawa, tulia.
I hoe with my money.
Ako na pesa na hana nguvu.
And I've been using your money and you've been using your money. How do you feel?
Nakwambia mnataka kutembea na magunia huku nje.
Lamba hiyo.
Ni sawa.
Lamba hiyo.
Sawa.
Hiyo dawa yenye ulitumia hiyo.
Itaisha.
Tufanye hivi eh?
Na ikisha tunaenda ingine.
Itaisha. Hivyo ndio ulienda ulimaliza nguo alafu mwanze mambo ya nini nini.
Kwa life yangu wewe ni guest na ukitoka kuna next.
Sawa.
He?
Tutulie basi.
He?
Mike.
He?
Mike, tulia.
I die.
Please.
Bro, nimerelax.
Naomba mtulie. Brayo.
Niambie.
Kitu yenye
Bana kwambia hii Nairobi utalala na wanawake, utakuwa kifagia municipal, utashtuka.
Nimerelax.
Hebu naomba Mike tulia.
Oh.
Tupunguza hasira.
We.
Unajua hapa sasa lazima tujue ukweli. Sawa sawa. Brayo. This is just a simple question eh?
Yeah.
Juu bibi yeye alisema alitumia pesa yako.
Relax baby.
Alafu amesema title deed ndio inahitajika.
Hii ndio kitu ulienda kuchukua.
Utarudishia wenyewe ama?
Ah. Bro, title deed gani inarudishwa? Sawa. Title deed siko na jina yake. Sawa. Na si ni mtu wangu. Si huyu msee relax na mtu wake, wakae na mtu wake.
Sawa.
Mimi nikae na mtu wangu.
Hiyo ndio tu kitu yenye nilikuwa nataka kuconfirm.
Si hivyo tu.
Atarudishiwa.
Kiendacho kwa mganga akirudi.
Kila mtu akae tu na mtu wake. Si huyu ni mtu wako. Hata kama ni one minute man kaa naye. Sawa.
Sawa,
Wacha mimi nikae na mtu wangu.
Sitakuja basi tujaribu yako inafika wapi?
Mrudi mjaribu nini?
Mbwa wewe. Wewe unataka kuniambia nini wewe?
Wacha Mike.
Ati ujaribu na yeye.
Nimekwambia saizi wewe hakuna kitu unaniambia kwa maisha
Mike.
Ukijaribu utawahi
yangu.
So,
toka kwangu.
You know what, Jay?
nataka tumalize hii story. Hii kitu haitaisha.
You know what, Jay? We are wasting a lot of time here.
Acha.
Do this. How I wish my mom was here right now to see the kind, to see like aone tu. Unfortunately kuna issues tu ameendea watoi, but sasa nikaa tuna waste time. Ule ashasema aleti title deed ni ya bibi yake.
Kuna mguu nyembamba kama za kuku hapa alafu yenye finya finya.
Unaelewa? Na we bu mnyamaze.
Wewe uko na hizo miguu kitambo. Ah, saizi ndio unaona hizo miguu.
Brayo.
Wewe hizi miguu kuna time zilikuwa zinakuentice. Si kuna time zilikuwa zinakuentice hadi unaenda kupeana
Sawa.
Kwenda huko na hizo miguu.
shamba zangu wewe.
Miguu miguu miguu. Sexy leg.
Nataka hivi Jay.
Zenye zimekuosha umbwa.
Let's do this. Tuna waste a lot of time, a lot of resources and time is money. Kwa watu wajui kutafuta pesa hawezi jua. Tuite daktari.
Daktari akuje. Ai.
So pia wewe unataka daktari.
Ah, acha daktari akuje.
Na ikiwezekana sijui anaweza nipanishie hii ng'ombe, igeuke tu ng'ombe nikamwange
Hii title itarudishwa. Ai.
Huyo daktari ni wa kufanya?
maziwa.
Huyo daktari ni wa?
Daktari aitwe. Wacha mambo ya daktari afanye nini?
Ni sawa we bro, acha daktari atakuja.
Hapana, daktari ni wa?
Chill, for those who have tested, no, we tulia.
Wacha daktari akuje.
Ni sawa basi.
Hata kama ni transport nitatuma daktari.
Ndio nauliza.